Naitwa Siuma Majaliwa, ni mzaliwa wa humu Nzera. Nilipata na hiyo tatizo, ilikuwa usiku mida ya saa 3, nianza kuangalia movie hapo kufikia mpaka saa 6 nikawa nimefunga, nikasema hivi niende nikalale. Nikawa nimetoka nje, ile kutoka nje nikakuta dirisha la mama limefunguliwa. Nikasema kuna nini? Ndio nikaenda nikafungua ule mlango, nikafunga dirisha, nikarudi kulala. Nikasema mbona taa ya nyuma haiwaki? Kumbe alifika akawa amekata waya, ikawa taa imezima. Nikaingia, nikasema niachane nayo tu, nikawa nimeingia kulala. Muda wa saa 6 nikalala. Nilivyosinzia nikapitia usingizi yani mzito sana, yani mzito sana. Kabla ya hapo sasa nilipokuwa nimelala nikashtukia mtu yupo kitandani. Ndio nashtuka nakuta giza, kumbe yani alifungua mlango kamshinda, akawa amepitia dirishani. Akawa ameingia, akazima taa za mle ndani. Nikamwambia wewe nani? Yani kama vile niko kwenye ndoto, wewe nani? Ile hata kupiga kelele akawa ameniziba mdomo. Sema ukipiga kelele nitakuua. Akawa ameanza kunipiga makofi, kunipiga makofi, ananiambia toa nguo. Nasema wewe nani? Toa nguo wewe nani? Yani hapo yani tukaanza yani kama kugombana naye pale kitandani, akawa ameniziba mdomo. Unaona? Kwa kweli yani alichofanya ndio hivyo akawa amenibaka. Baadaye akamaliza akaondoka ananiambia hivi, naomba hela. Nikamwambia mimi sina hela.
Kwa jina naitwa Mektido Revocatus, ni mzaliwa wa hapa hapa Nzera. Yaani yule baba kwa kweli sikumuona kisura, ila nilimuona tu kiumbile. Alikuja make amejifunika, alikuwa amejifunika, yani alikuwa amebakisha tu yani uso tu. Yani ule muda nafungua mle mlango wa sebleni nilikuwa nimesinzia. Kwa baadaye nikawa nimeshtuka. Nilivyoshtuka ameshafungua ule mlango wa chumbani anataka kuingia. Yani alivyotaka kuingia la tukawa tumekutania kwenye ule mlango wa chumbani. Tukawa tumeanza sasa pale kuna nili kuvutana, anasukuma mlango kwa nje na mimi nasukuma mlango kwa ndani ili asiingie, huku napiga kelele. Nikapiga kelele, nilipiga kelele kweli, nilijitahidi kupiga kelele maana ilikuwa ni usiku saa 7. Amekimbilia wapi? Nikamwambia yani kwa kweli sijajua alikoelekea ni wapi. Yani ilikuwa kama vile yani sijui anatumia nguvu za giza. Basi akawa ameanza kumtafuta sasa huo usiku wa saa 7. Yule baba akawa ameanza kumulika, amemulika hamna, akaanza kumulika nyaya kwamba labda angalie nanili viatu, labda alikuwa anaandaa, hakuna. Akawa ameniambia yule baba kwamba hivi kwa kweli mama Leti sasa hivi hawezi ukaingia, hawezi ukalala tena humo ndani peke yako. Inabidi chukua shuka, chukua na nguo baadhi na wanao twende ukalale kwangu hata sebuleni, kesho kukicha basi utajua la kufanya.
Naitwa Victoria Batendi Ndaki, ni diwani viti maalum halmashauri ya wilaya ya Geita, nipo kata ya Nzera. Kwa tukio hili kwa kweli tunasikitika, akina mama wamekuwa wakiingiliwa ndani ya nyumba usiku wa manane bila wao kujua na kufanyiwa ukatili wa ngono. Kwa kweli ni kitendo cha aibu, na ni kina mama wengi inasemekana sasa wanaona aibu kujisema hadharani. Kwa hiyo ni wachache tu ambao tumepata taarifa zao kwamba anaingiliwa ndani kwa njia za kiushirikina, kwa sababu hao watu hawachukui mali, hawachukui vitu vyovyote. Yeye anaingia ndani ni kumbaka mama, anatoka, hachukui kitu kingine chochote.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ambayo inaeleza kwamba hapa Nzera pametokea na vitendo ambavyo baadhi ya kina mama wanaingiliwa usiku kishirikina almaarufu popobawa. Nimewaona kina mama hao na kuongea na viongozi wa hapa Nzera na wameshuhudia kwamba haya matendo yanaendelea hapa hapa Nzera, vitendo ambavyo si vya kiungwana na si vya kiutu. Lakini naomba kutoa maelekezo na kutoa tamko kwamba serikali ya kata, serikali ya kijiji na sisi serikali kuu tunaanza kufuatilia kwa ukaribu zaidi mienendo na tabia ya watu wanaofanya vitendo hivyo dhidi ya hawa kina mama.
Na yeyote atakayepatikana, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.